Karibu Tuzo Online.
Mkoa wa Pwani, Kisarawe, ndani ndani sana. Tupo na MZARAMO Pasi Milioni na leo utashuhudia bato ambalo hujawahi kulishuhudia. Mimi nisiwe muongeaji sana, wametuleta wenyeji wetu Pasi Milioni na MZARAMO, watatutambulisha na hawa ambao utaenda kushuhudia bato lao kuhusiana na Simba na Yanga. Unaweza ukawa unajihisi unaijua sana Simba na Yanga, unajua sana kuitetea timu yako, lakini leo utashuhudia kitu ambacho hujawahi kushuhudia hapo kabla. MZARAMO, kwema?
Kwema, mambo?
Safi kabisa. Pasi Milioni.
Fresh fire moto yote kote. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiwa kama balozi wa Granti. Nipo leo ukweni huku Mane Lumango, nimekuja kutembea tembea na Mbagala Veterani. Kwa hiyo bahati nzuri nimekutana na shemeji zangu Wazalamu, kama unavyomuona ana rangi ya ngogwe hapa.
Nimekuja kwa ndugu zangu. Hawa ndugu zangu ni wako huko huko. Huyu Mkapa yuko Kazimzumbwi na huyu yuko hapa mji wa katikati hapa. Kwa hiyo ina maana kama tunakuja huku sisi na hawa watu wa mipira lazima tuwepo. Kwa hiyo bwana Mkapa, nimekaribia na watu wetu wamekaribia. Na leo uzuri mimi nikasema nyinyi watu wa media kama hivyo hamwezi kukosa kuja, lakini nikakukutanisheni sasa na Wazalamu halisi. Naamini mtapata vitu vikubwa kutoka kwao. Kwa hiyo leo mimi na Pasi Milioni tumekaa pembeni, tumekuwapa watu wetu hawa, basi mtapata vitu vya mpira, maana wana ubishani mkubwa kupita sisi.
Huyu shabiki wa Simba. Huyu yeye ni MZARAMO wa Yanga. Tumezoea MZARAMO wa Simba, leo tupo na
Wananiona kabisa na nguo zangu.
Kwa ni MZARAMO wa Yanga.
Hata shida sina eh.
Sawa, sasa wewe ukae hapa ili muwe karibu. Mimi bwana, nyie wote mpo kwenye mashindano ya kimataifa. Huyu shirikisho, wewe upo klabu bingwa.
Mimi klabu bingwa.
Mpaka sasa hivi mlipofikia, yupi anatoboa kwenda nusu finali?
Wewe ungekuwa unajua, wewe ungekuwa unajua usingekaa timu ya Simba.
Watu tafasirie huko.
Timu bora Yanga.
Simba ndio timu ya mpira bora, bora ndani. Yaani timu yako haina tofauti na samaki.
Hata kwani mimi nakaa nje?
Samaki Mwenyezi Mungu kakiumba kile kiumbe kinaishi sehemu moja tu katika viumbe vyote Mwenyezi Mungu kaumba. Kuna samaki wanaokaa kwenye maji chumvi. Ukimtoa maji chumvi kuleta maji baridi hawezi kuishi. Wa maji chumvi ukimpeleka wa maji baridi ukimpeleka maji chumvi naye hawezi kuishi. Ndio wewe. Yaani wewe unafanya vitu vyako hapa. Kwa hapa mimi siwezi kupinga. Hapa mimi unanishinda.
Kwa hiyo tunakaa nje, tunakaa ndani.
Ila kwani wewe unaona wapi? Hata jengo lako silipo kwenye maji.
Sisi tunakaa hapa. Sisi tunakaa hapa. Sasa kwa sisi tunakaa nje.
Kwani hata jengo lako liko wapi? Jengo la Simba liko Msimbazi, katikati ya mji.
Sio tunakaa hapa. Mimi nataka nifanye vizuri hapa.
Ukizungumzia Kariakoo utazungumzia Msimbazi.
Ndio nakwambiaje?
Jangwani iko wapi?
Nisikize nikwambie.
Iko mwishoni kule.
Sisi tuko Tanzania hapa. Hatuko Malawi hapa. Tunabishana Tanzania.
Ndio.
Na sisi tunasema Tanzania.
Ndio.
Uko nje kumefikaje?
Nje kumefikaje? Nje si tunacheza mpira. Wewe si umewakilisha Afrika. Hivi nini maana ya Afrika? Si bara hili.
Ndio.
Sasa bara unapoamilisha sisi vijana wa Afrika, maana umewakilisha bara zima au ulijui? Au umewakilisha Watanzania tu?
Nalijua. Nalijua.
Sasa kama unalijua, kwa nini unasema uko nje umefikaje?
Asino nakwambia hivyo. Wewe unaniadhimisha mimi niende nje?
Kwa nini useme nje umefikaje?
Wewe unaniadhimisha mimi niende nje, mimi kwangu ndani, sijui umenielewa. Uko nje mimi naenda kuzuga tu, lakini mimi kwangu ndani.
Sawa, nakukumbusha hapa hapa.
Sijui umenielewa? Vitu vangu vyote nataka nijaze ndani. Uko nje mimi sina habari nako.
Ujaze ndani.
Sijui umenielewa?
Haya, sawa, hawa.
Na uko nje sina masiala vile vile. Simemsikia Livasi yule?
Tayari ushasema huko pawezi, mara sina masia. Mimi mbona sikuelewi hapa?
Kwani mimi msaafu baba?
Mbona kama unajizima data?
Mimi binadamu kama binadamu mwingine.
Sasa kama binadamu mbona unajizima data?
Maneno yangu sio msaafu. Sawa bwana. Maneno yangu yanabadilishika.
Kwa hiyo kumbe, kwa hiyo unamaanisha kwamba hapa hiki ni kioo cha jamii. Sasa hizi tunaonekana na watu wengi duniani, sio Tanzania tu.
Ndio. Sawa sawa. Kabisa kabisa kabisa.
Sawa? Ina maana unawaamilisha na wenzako kama wewe kwamba wewe hapa unawaongopea.
Kuhusu nini?
Si umesema maneno yako sio msaafu?
Nisikize nikwambie. Wewe unataka kitu?
Ukisema sio msaafu maana yake umeikataa dini yako.
Wewe si unaniadhimisha mimi niseme kile kilichokuwa cha ukweli kilichotakiwa?
Au kwa sababu ukishasema msaafu bora ungesema mimi nasoma haya niliyoyakuta humu, lakini usifuate vitendo vyangu. Hapa tuzungumzie vitendo, tunasema uhalisia kile unachokisoma.
Ndio.
Ina maana unachokisoma unawaongopea.
Wewe unachotaka wewe, niseme mimi unachokitaka wewe. Mimi ndo nakwambia vipi? Mimi sio msaafu sawa bwana. Maneno yangu mimi sio msaafu.
Ndio.
Yanabadilika kila muda. Sijui umenielewa?
Sasa unapobadilika ndo kuwakosea sasa wananchi wenzako kama wewe ambaye mnajiita wananchi, ambaye nyinyi sio wananchi.
Sawa bwana. Sasa basi mimi naona wewe mwenzangu nabii.
Sawa?
Kwa sababu gani? Wewe huwezi kukosea.
Kwa sababu wewe huwezi kuwa mwananchi alafu unaiongopea nchi yako.
Unakwenda moja kwa moja. Lakini mimi mwenzangu mimi sio nabii. Kwa nini niongope? Mimi nasema ukweli. Mimi sio kama naongopa, mimi nasema ukweli.
Wewe unasema mwananchi alafu unaiongopea nchi yako. Umevaa nembo kubwa ya bara la Afrika.
Niyo, kumbe nani mimi?
Umebeba mwenge wa nchi.
Ndio wewe.
Hata timu yako ya taifa umwenge hawana.
Kwa nini timu yako nayo?
Nani?
Wewe nakuza wewe jezi yako ya Simba.
Hii sio timu ya taifa sasa hiyo Simba.
Hii timu kwa nini?
Kwani hiyo jezi ya Simba timu ya taifa? Ile ni klabu.
Chukua. Kwa nini usiweke mwenge pale nawe?
Ehe, sababu ya kuwekwa mwenge hii, hiki ni kichaka ambaye wazee walitafuta njia ya kupata kumuondoa mkoloni na wakafanikiwa, ndio mkapewa huu ambaye wa rangi moja. Mwenge una rangi mbili baba.
Sawa, mimi na wewe sikiza nikwambie.
Unalijua hilo? Lakini huu ni kopi ya mwenge, sio mwenge original.
Mimi na wewe mwenge, mimi na wewe wakoloni tunashawahi kuona.
Tunaelewana kwanza? Nani?
Mimi na wewe.
Wakoloni?
Tushawahi kuona mimi na wewe.
Sijawaona kile kwenye historia. Kwani wewe klabu hii jina la kwanza tarehe ya kwanza unaijua hata 35 ulikuwepo?
Achana sasa. Sasa achana na habari hizo, achana na habari hizo. Tunakuja hivi sasa, sijui kwa sababu unaposema hapa uwe mtu mkoni hapa tujamuona hata mtu mmoja, hatumjui, sijui umeelewa.
Ndio.
Sisi tuachane na habari za koloni hizo. Tuko katika hapa hivi sasa hivi. Timu yako kwa nini haina nembo kama hii? Na umesema mwananchi na wewe vile umesema?
Nisikilize kwa makini. Siwezi kuzungumzia kwenye matawi.
Niambie.
Mtu yeyote lazima angalie yale matawi yamesababishwa na nini. Kuna shina ndio chimbuko.
Utapigaje historia kati chimbuko umeliacha?
Sawa, sasa kachimbuko kama chimbuko la Simba si Yanga, hata unachobisha kitu gani?
Utapiga historia gani sasa?
Kwa hiyo unajitania?
Hakuna timu. Kwanza naomba urudi nyuma. Samani, nasitokisha maneno yako.
Nirudi nyuma vipi?
Hakuna timu inaitwa Yanga Tanzania.
Kumbe kuna timu gani?
Inaitwa Young Africa. Ukishindwa, hii ni neno la Kizungu, naomba nikutofasirie. Maana wewe kama shule hujasoma hata kidogo, mimi mwenzako ile kufutia macho nimepata.
Unataka kutupasua? Wewe unataka huyu anataka kutupasua kichwa.
Neno young linamaanisha vijana, na hata wale wazee walivyoenda kuomba hawakutumia neno vijana kwa sababu walikuwa wanatutawala wakoloni. Huwezi kumwambia mzungu kijana akakuelewa, lazima utumie neno halisi la yeye mtawala, ndio akatumia neno young.
Wewe unataka wewe
Nisikilize basi, wazee kwamba sio hawakuwa na akili. Walioanzisha hii timu, nikukumbushe, walioanzisha na hii timu walikuwa na akili sawa sawa. Sawa, eh? Walikuwa na akili sawa sawa, hawakukosea kutumia neno young kwa sababu watawala muda huo walikuwa wakoloni. Mkoloni anaongea kizungu, mwambie kijana atakuelewa, ndio wakatumia neno young. Sawa, Young African, vijana wa Afrika, na wakakubaliwa kuanzisha hiyo timu. Ndio maana halisi ya Young African. Nyewe mnaita Yanga. Yanga inatoka wapi? Logo ya timu yako ndio hii. Kuna neno Yanga hapa?
unajua mimi niko zaidi kuliko yako wewe.
Kivipi?
Kwa sababu unanizungumzia mimi, uzungumzie yako timu yako kwa nini?
Tupo kwenye hoja za msingi ambazo tunazizungumza.
Kwa hiyo wote kumbe Yanga eh. Kwa sababu ndio unaielekeza hivyo.
Na Yanga hakuna timu inaitwa Yanga. Ita vijana wa Afrika kuanzia leo na Watanzania wengine huko walipo wasikie, hakuna timu inaitwa Yanga Tanzania.
Nikuulize maswali. Kwa nini Abdalla anamuita Dula?
Nani?
Abdalla anamuita Dula, kwa nini unamuita hivyo?
Sasa ushasema Abdalla Dula, hao watu wawili tofauti.
Watu tofauti. Unaofahamu wewe.
Ushasema Abdalla, Dula ni vitu vimekamilika.
Katika usemi wa Kitanzania, Abdalla kumuita Dula ndio usemi wetu, Abduli Chaduli ndio usemi wetu. Na tubishani kwa hilo. Ila kwa sababu uko mahakamani, ukitaka kubisha shauri yako.
Kwa hiyo na Young ni Yanga sawa.
Wewe unataka tumalizie nje.
Hivyo ushasema Abdalla, jina limekamilika.
Wewe unataka tumalizie chakula wewe.
Dula ni jina limekamilika. Au ile herufi hazijakamilika za Kiswahili hizo. Maana yake ni watu wawili tofauti.
Nisikilize nikwambie. Nisikilize nikwambie. Nisikilize mimi nikwambie. Si tuko mwana wangu hapa.
Ndio.
Ukipita Gumba Masaki unatokea Chanika. Na ukipitia Pugu unatokea Chanika. Si umenielewa?
Sasa sio mzunguko.
Njia hizi njia mbili mtofauti.
Mimi mwenzako ufutio macho nimekwambia nimepata.
Sasa wewe ndio unashindwa kuelewa.
Nimekuuliza hii hesabu ya njia ndefu ya njia fupi.
Mzaramo, unakubaliana kwamba mtani naye anatoboa?
Mimi kwa maoni yangu mimi simuombei mabaya, lakini najua mwenzetu kashafika mwisho. Sio kama namwombea mabaya au namchukia, kiuhalisia ninavyoona mimi.
Kafika mwisho kivipi sasa?
Kafika mwisho hawezi kutoboa kwa wale watu.
Kwani Mwarabu sikafungwa hapa?
Hasa kafunga yule. Yule sikazimia tu, kufungwa ndo vile. Ndo kafungwa vile.
Kumbe kile vile kazimia.
Kazimia tu hajafungwa. Akafungwa kule kwao ndo akafungwa, utajua kweli kafungwa. Lakini sio pale. Si umenielewa? Yaani huyu mwenzangu, mtani mwenzangu ndo mwisho wake umefika. Mimi nasonga mbele.
Bwana, kumbe Mwarabu alizimia tu akufungwa uwanja wa Taifa.
Tutajua hapo hapo Ijumaa kama Mwarabu alizimia au alikufa au alifufuka. Tutajua siku hiyo, kwa sababu kama Mwarabu yuko ugenini amechoma moto ambaye umesababisha mechi kusimama. Sawa, akiwa mashabiki 25 tu walikuwa pale uwanjani, uwanja mzima hatuonani. Sawa, maana yake wao wamefungwa, lakini wanafanya kitu kwa mtu yeyote muelewa anashindwa kuelewa. Fanya vile kwa furaha kwamba nimeshinda, nitachoma mshumaa, nitachoma nini. Maana yake kule ni kuonekana kwamba wamezidiwa kiwango ndani ya pitch. Lakini kwenye ubora nje ya makaratasi huko wako vizuri kuliko sisi, lakini mpira unachezwa uwanjani. Kwa sababu tunaamini dakika 90 za kwanza ni tayari, bado dakika 90 za pili tutaenda kumaliza shughuli.
Watu wanasema Mwarabu aliiga kile mlichokifanya kwa Orlando, ndio maana yeye akachoma moto kwa Mkapa.
Hapana, haikuwa hivyo. Maana sisi kama ni moto tulizunguka duara, moto ulikuwa watu kuona kwa shida. Wao moshi na maana majani mabichi umeyakusanya shambani, alafu umeyatia moto vile vile kwa mabichi, moshi wako unakuwa ni mzito zaidi. Na ndio maana uwanja ukawa umesimama mpaka waamuzi wamesimamisha pambano. Sawa? Na mpaka leo hii tumepeleka malalamiko yetu kafu, nadhani atafanywa kazi kutokana na vitu ambavyo wamevifanya. Leo hapo 15 wamefanya vile. Na saa hizi tunaambiwa tiketi kwao zimeisha. Wakiwasha wote wale, ule uwanja utachezeka. Si utakuwa tena sio uwanja wa mpira wote. Itakuwa mbingu tena hiyo. Maana ndio itakuwa na mawingu.
Kama wachache tu wamekuja wamefanya vile wakawatoa kwenye reli mashabiki wote mliokuwa uwanjani. Ugenini unaona kuna dalili za kutoboa?
Dalili za kutoboa sisi zipo, kwa sababu Simba hii sio mara ya kwanza. Na watu wengi Simba wanaishika mkono mmoja. Simba usishike mkono mmoja. Simba iheshimu mpaka sasa kwa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Timu ya kwanza ambayo inafanya vizuri ni Simba Sports Club ambayo ndio lipo ligi ya mabingwa. Sio huko anakuzungumza huyu alikoshindwa alikosema Manara. Manara aliwaambia kwamba sio Simba wanajivunia huko nusu finali nini, hiyo ligi ya watu walioshindwa. Na maana hao ndio walipo walikoshindwa sasa wanatamba. Huko watu wameshindwa. Halafu nimkumbushe huko alipo yeye anaposema kwamba sisi tumeshatoka. Huko sisi tushacheza finali, tumevaa medali. Wao mpaka leo hii timu ina miaka 88. Alovaa medali ni Mrisho nani? Halfan Ngasa ndio alovaa medali timu nzima. Timu ina miaka 88, hata babake hakuvaa medali, amevaa Ngasa tu.
Bwana Mzaramo, unayasikia hayo?
Namsikia kwa makini sana. Lakini mimi nataka nimpe majibu mawili tu, anijibu haya. Kuna usemo unasema mtu kwao, ina maana gani?
Mtu kwao tunazungumza kiuhalisia. Ukiwa nyumbani una ndugu zako, sawa, una majirani zako ambaye mnafahamiana. Mtu akija kukupigana pale, ni rahisi watu kuvamia kukusaidia, lakini sio kwenye mpira. Mpira sio ngumi. Mpira utapigwa hata goli 30 na ndugu zako tena mara watabadilika, watamshangilia yule anayekupiga wewe. Hilo alijue kwanza.
Nataka nimuulize swali lingine huyu. Yeye hajawahi kunywa maji afu yakampalia?
Analeta siasa. Swala la kunywa maji na swala la mpira ni vitu viwili tofauti.
Sasa vipi majibu hayo?
Tunazungumzia mpira sio maji.
Manake imeingia kimakosa.
Yangekuwa maji tungezungumzia maji.
Nisikize nikwambia, kama maji imekunywa ama imempalia, manake imekanywa kimakosa yale maji. Sijui umenielewa? Kwa hiyo Simba kukaa kule katika upande ule kama ni makosa kisa wazi yake. Sijui umenielewa? Upo.
Kwani nyinyi mmefikaje huko shirikisho?
Tumefikia shirikisho. Sisi baada ya kutolewa na timu ya Sudani ndio tukaja shirikisho. Sijui umenielewa? Lakini kila ubingwa sema tushinda.
Ya klabu bingwa iliwashinda.
Kwani unaweza kukaa chini ya mti hata ndege akakunyea? Kwani ana shabaha yule? Hii imetokea tu, inatokeaga, sijui umenielewa? Lakini mimi niko moto vibaya, yeye mwenyewe ananijua huyu. Sijui umenielewa? Wewe kama mimi uniamini mimi. Si tutakuja hapa Jumapili? Ndio nawaambia Yanga wote twende. Tukamnyonge yule, tukamnyonge mchezo wa timu ya ile timu ya nje tukainyonge, alafu tutajua tutafanya nini. Alafu tarehe FA tunaenda kumfuata Simba. Tanga tuenda kumtoa konokono kwenye nyumba yake. Kwa sababu sisi hatujua akasema tuna roho ngumu. Sijui umetolewa?
Wanasema Kibu bado yupo.
Nisikize nikwambie bwana, Kibu nani? Watu kama tushauma meno, Kibu hafai.
Aliyemtungua mdaka mishale.
Ah, wewe bwana, ndio hiyo nimekwambia hapa, hata ndege anataka kunyea kukaa chini ya mti. Sasa wanasema ndio ana shabaha. Mara ngapi Kibu yupo hapa? Sisi anatukosa tu. Sisi tuna watu baba, asifanye mchezo. Na ile Yanga kama chainsaw. Miti mikubwa yote inaanguka. Asikwambie mtu.
Hii ambayo imefungwa na mtani.
Nakwambiaje? Kwa kuteza si kuanguka. Huyu si nakwambia kama mbaazi zilizozaa sio na mwaka ndio rufanya hawa. Kwa sababu kuna mbaazi za mwaka tunazijua watu wote, na kuna mbaazi zingine zinatokea kama hivi sasa. Mwaka hujafika kimbazi zinazaa. Ndio hawa. Kwa hiyo imewatokea tu ile.
Ya kweli hao Simba kama mbaazi.
Sasa tabisha.
Siku zote MC kazi yake kila mtu anafahamu. MC kazi yake ni kusherehesha. Sawa, kama unavyomuona Mandonga kwenye ngumi. Mandonga sio mpiganaji. Mandonga kazi yake ni kusherehesha kwenye ngumi. Maana kaja kuleta promo kwenye ngumi. Toka miaka yetu tujaona vitu vile. Lakini kwa miaka yetu tunaona mtu anapigwa lakini ndo anasherekewa. Kwa hiyo ndo hawa, hata Mandonga ndo timu yake. Kwa kuzungumza huyu siwezi kumkatalia, ana haki ya kuzungumza kwa sababu ndo upande aliokuwepo. Sawa. Mkumbushe leo ana miaka 88, bado miaka 12 atimize karne. Jina lake tu alitambui. Logo imeonyesha hapa, umeona kabisa Young Africans. Ukitafsiri kwa Kiswahili unapata vijana wa Afrika, lakini wao wanajiita Yanga. Wana kwenye logo hapa wanatumia Young, lakini kwenye visoksi vao chini wanatumia Yanga. Na wana viongozi ambao wamesoma na wanajua kwamba jina hili maana yake nini, lakini wanaamua kujikadirisha. Sawa, kutokana na wao hawataki kuambiwa ukweli. Sasa tuambie, kwao Champions League wameshachukua kombe la ligi mara 28, lakini hawajawahi kumfikia Simba tu ambaye amefika hata nusu finali hawajawahi kugusa. Sasa utaongea nani na nini na mtu kama huyu? Sawa.
Nakuuliza swali lingine, muulize swali lingine huyo.
Au uulize sio au kama unamwogopa
Mimi nipo, tuonane vizuri,
Katika watu hao
msogea hapa.
tuangaliane vizuri, tuonane vizuri.
unaoona hapa mwenye miaka hiyo nani? Au hiyo miaka 88 mwenye miaka hiyo hapa nani?
Mwenye miaka gani? Wapi?
Hapa. Wewe unafikiri wewe kama usingeambiwa ikali ya Kongo ungejua wewe? Kila kitu lazima uelekezwe.
Shida hoja yako ya msingi.
Kwa hiyo sisi hoja yangu ya msingi maana yake jina tulikuta ndio lile lile.
Sasa ndo hili au lile? Jina mimi naliona ile wapo, sio hilo unalitaja wewe.
Ukipitia Masaki Gumba unatokea Chanika, na ukipitia Pugu unatokea Chanika. Kwa hiyo shida yako tumezunguka tu yale maneno. Lakini msemi ndio ule ule.
Kwani hii hesabu ya njia ndefu? Maana watu wengine tumeenda shule. Hii hesabu ya njia ndefu.
Kwa nini jezi ya nani?
Nisikilize basi. Wewe umesema kuna mzunguko ili utokee upate jina hilo.
Hii jezi ya nani? Wanaona hapa tofauti.
Hii hesabu ya njia ndefu, hii imeandikwa Young basi African.
Hii jezi ya nani? Ah, na wewe naye?
Maana halisi ya Young ni nini? Toa tofauti.
Mimi maswali hayo maswali magumu mimi siwezi hayo.
Hii neno la Kizungu, sio la Kiswahili. Mimi ni Mtanzania na wewe Mtanzania. Hii sio lugha yetu.
Ni sawa.
Hii lugha ya mkoloni ambaye alitutawala ndio alitoa hili jina.
Hata hayo sawa, hayo maswali hayo yanahitaji kaka mainjinia, injinia risasi, sawa bwana Mshindo Msolwa, ndo maswali yake hayo.
Injinia wa nini? Wakati mimi mbona nakutolea majibu? Injinia wa nini?
Mimi hayanihusu hayo.
Kwa hiyo
Mimi mtu mdogo sana wa chini huko. Maneno yangu ndo kama haya.
mimi mbona najua? Mimi mbona najua?
Kila mtu na upeo wake.
Kwani mimi na injinia tuko sawa?
Kwani wewe unajua? Wewe sio upeo, huo upeo wako wewe, sio ujue.
Sasa kama sijui mbona tofauti najua?
Unajua nini sasa?
Kwani upeo wangu ili neno silipo walosoma wana.